Vile mnajua. O, leo niko na swala nyeti sana. Nataka kuongelea vitu machache. Niko na maneno mingi, masaa ndio machache. Kitu ya kwanza nikianza, asanteni sana wenye walichagua Ruto. Ruto anafanyia Wajaluo kazi. Nyinyi mliona mnapigia Ruto kura, ati mnaweka Ruto kuwe president ndio mpunish Wajaluo. Sasa hii mnaona Wajaluo ndio wana benefit kwa hii serikali ya Ruto. Sasa hii Ruto akitaka kuenda Nyanza, tayari tunaambiwa before aende, hata before hiyo date ifike, vitu zenye anaenda kufanya Nyanza. Ruto akienda Nyanza anaenda kufungua miradi ya nini, ya maendeleo. Sisi tunasema ni asante sana kwa kutuchagulia president. Watu wa Mount Kenya wenye walituchagulia William Samoei Ruto wakifikiria wanatuumiza. William Samoei akikuja Nyanza anakuja na maendeleo. Akienda Mount Kenya, William Samoei Ruto raundi ukikuja Siaya venye unaenda Siaya, tunaenda kuongeza pesa, tunaenda kuchangia pesa tena, ununue Biblia ingine kubwa. Ukienda Mount Kenya unaenda nayo. Umejua Mount Kenya Ruto akienda anaendaga na mambo mawili. Kitu ya kwanza ati atazuia ule mzee wa kitendawili kukuwa president. Kitu ya pili ati Biblia, ati yeye ndio mtoto, yeye ndio ule nini, ule malaika mwenye Yesu Mungu anapenda kabisa. Yeye ndiye anajua Biblia kuanzia mwisho mpaka mwanzo mpaka mwisho. Kwa hivyo William Samoei Ruto, wewe ukienda Mount Kenya, wewe waambie venye utafungua nini kampuni za kutengeneza miraa, za kutengeneza muguka, na sisi huku ukikuja Nyanza unatuletea miradi. Mambo ya bipartisan talks. My friend, sasa hii mnaona William Samoei Ruto ashajua watu wa Azimio wanaenda kusimamisha Kalonzo Musyoka 2027. Sasa hii amechukua watu wajinga wajinga ameweka huko kwa msitu huko, wana discuss vitu za ujinga na Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka badala ajipange afanyie wananchi vitu zenye wananchi wanaweza mkumbuka nayo 2027, walishadanganya Kalonzo Musyoka akajengea Wakamba jela huko kwao. Sasa hii tena wamechukua Kalonzo wameweka kwa msitu, wanaongea vitu zenye haziko, ati kunywa chai asubuhi, kukula lunch na kukula supper, alafu unapewa 150,000 unaenda. Na huyu ni mtu mwenye amekuwa mbunge 28 years. 28 years. Huyu ni mtu sijui amekuwa deputy president. Huyu ni mtu amekuwa nini? Sasa hii ati anaenda juu ya tumbo huko nini? Huko kwa msitu kuongea na kina Kimani Ichung'wah. Alafu huyo ndio mtu mnataka kuniambia ati atakuwa president 2027. Sasa hii William Samoei Ruto unaona yeye anapanga watu wa UDA, anasema round hii viti zinachukuliwa zote mpaka ya MCA kwa boma ya Raila anaenda kuchukua. Kalonzo naye amekaa kwa msitu ana discuss vitu ya ujinga. Watu wa ODM nataka niwapee advice. Kama mtaweka Babu Owino mbele, bado tutakuwa tunashindwa. Na mimi kama mtaweka Babu Owino mbele, mimi kama Tolbaga Nywele Sauce naenda kumobilize vijana hapa 2027 mkisimamisha huo Kalonzo Musyoka, hakuna mwenye tutampigia kura. Sisi tutakuwa tunachapa wenye wanaenda kupiga kura, ndio William Samoei Ruto washinde kabisa. Kwa sababu gani? Saa hii mnatuambia 2027 mshapanga lineup ati Nairobi governor 2027 ati ni Tim Wanyonyi. Hebu nikuulize wewe saa hii, mtu ameua mtoto yako, alafu nakuja kuniambia ati sasa baba ya huyu mtu mwenye ameua mtoto yako ni mtu mzuri. Huyu Tim Wanyonyi si brother yake ndio huyu ametusaliti hapa? Si ni huyu anaitwa nani? Huyu mwenye amepewa kazi ya Wetangula, si ndio brother yake? Alafu sasa saa hii Raila anadanganya ati sasa huyo Tim Wanyonyi ni mzuri sana, yeye ni malaika, brother yake ndio mbaya. Kuja na huyo Tim Wanyonyi 2027 utaona vile nitakuangusha nayo asubuhi. Sisi hapa Jacaranda tunasema Babu Owino ndio mwanzo na ndio mwisho. Yeye ndio ufalme na omega. Kama Babu Owino mtasimamisha akuwe president, na kwanza sisi hatutaki Babu Owino akuwe governor. Sisi tunataka Babu Owino akuwe president. Kwa sababu hizi vitu zenye Babu Owino mmemfinyilia kwa ODM mpaka hata bipartisan, vitu zenye watu wanaongea tu na wanakunywa chai, hamwezi weka Babu Owino. Juu hamtaki ajulikane. Na wakati wa maandamano, wakati wa kurusha mawe, mnakuja mnaambia Babu ati yeye ndiye amobilize vijana. Hao wenye wako nini kwa bipartisan, kuna mmoja mliona akirusha mawe? Kuna mmoja mliona juu ya gari? Huyu Wajackoyah mwenye sasa mnasifu mnasema atakuwa president hapa. Wajackoyah danganya wakati wametoka hapa Mount Kenya. Ati raundi hakuna kurusha, hakuna polisi mwenye atarusha bunduki, hakuna tear gas sijui nini, ati msiogope.
Bwana mane president bwana.
Sasa hiyo anaongea kwa juu ya gari anasema msiogope.
Tear gas ikaanguka karibu na gari yake, si alirudi ndani? Kama hiyo bangi ilikuwa imemleweza, si angekuwa juu ya gari? Ala, wao ndio watu mnatuambia ati wanaenda kutoa William Samoei Ruto. Surely, mimi naambia Wakenya, kuna lineup zingine zikipangwa, we unaona tu hii ni story ya jaba, kusema tu kweli. Ati kuweka Wajackoyah apigane na William Samoei Ruto. Mimi nawaambia 2027 simamisheni Babu Owino. Babu Owino mkisimamisha kuwe president, asimame kama president. Babu Owino kazi yenye atakuwa anafanya ya kwanza, akikutana na Mudavadi kwa barabara ni mbio, kama kura ijafika. Akikutana na Ruto mbio, akikutana na Gachagua mbio kwa barabara, mpaka kila kitu abadilishe. Kuna mtu hapa amesema team Simba Arati atakuwa sijui chief agent wa nini. Kama saa hii ndio mnasema ati Azimio ilikuwa na serikali nyuma, ati tulikuwa kwa deep state. Tulikuwa kwa deep state na William Samoei Ruto alikuwa nje, na ndio hatukuwa hata na agent Kirinyaga. Raundi William Samoei Ruto ndio president. Hata Nairobi tutakuwa na agent. Si hao atabeba wote kwa gari, aenda tupe kwa bahari kama Amin Dada. Nyinyi mnatudanganya bwana. Mtu mwenye anaweza toa William Samoei Ruto ni Babu Owino. Asanteni.
Thank you.